Yaani labda ni kuambieni sasa hivi vizuri, ni kuambieni kitu ambacho kilichokuwepo. Unaona wana group, ni kuambieni kitu ambacho kilichokuwepo. Yaani hiyo kamati sasa, yaani hiyo kamati wao wameomba uongozi wa juu, na uongozi wa juu wa ambao yani wale JKT wamewaomba uongozi wa juu ambayo Simba, unaona bana, na Mangungu akaonana na tawi la Mpira Pesa ambayo naye akawasiliana na dalali. Baada ya pale na huyu jemedari Saidi ambayo ndo CEO wa nani JKT Tanzania, yeye kapiga simu ndo aliomba msaada, akaomba wana Simba, unaona bana, na akaomba viongozi wa Simba, na viongozi wa Simba akamwambia sisi kabla wewe hujatuomba tulikuwepo, hilo wazo tunalo na hilo jambo tupo, kwa maana hiyo wataalamu tutampeni, waganga tutampeni, unaona, ila hakikisheni kunakuwa na ulinzi, watu wa Yanga wasipite sehemu yoyote zaidi ya mlango mmoja, yani walivyokaambia wao, walivyoambiana. Na baada ya hapo akaambia sawa, ndio maana wamepewa kikosi kazi, kikosi kazi kikiongozwa na dalali. Na leo hivi saa 4 wamewasiliana wakutane kwa dalali na wapo, yani ninakwambia mimi sawa, ushahidi tunao na tumeuona ushahidi, na wamekutana, na kuna kiongozi ambao kaja gari hatujamjua nani kashuka, lakini tumeona gari nyeusi, unaona bana, V8 imeingia kwa dalali, wameshuka watu, baadhi ya watu, alafu ile gari imeondoka na driver, unaona. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanakutana leo kwa dalali kujadili na kupanga mipango mechi ya kesho kutwa, ina maana na wataalamu wao ambao waliochukua huko Msumbiji ndo wanafanya hiyo kazi. Yani hiyo ndo habari ambayo ya haraka haraka nempeni wana grupu au nemwambieni wana grupu. Yani wao uongozi wa JKT waliomba uongozi ambao wa nini wa Simba wa juu. Uongozi wa Simba wa juu ukihusika na Mangungu mwenyewe. Mangungu na huyu nani huyu Mangungu na huyu bwege huyu Jemedari Saidi, yani ni marafiki, na afu wale kama wanatoka kijiji, yani asilimia kubwa wanatoka kijiji kimoja, kwa sababu kuna yani nina uhakika, kwa sababu ndio maana nakwambieni, yani wana urafiki ambao wa muda mrefu yani upo, unaona bana. Na ndio yeye Jemedari Saidi anayetumika sana na Mangungu kupewa hela, na Mangungu anatoa hela anampa Jemedari, anaipondaga Yanga sana sana. Kwa maana yeye ndio yeye, na maana katumia na njia hiyo kumuomba Mangungu, kumwambia bwana, tunaomba msaada wa mechi ambayo ya JKT na Yanga. Mangungu kakubali na kaonana na tawi la Mpira Pesa, akawapa maagizo. Baada ya pale, unaona bwana, akawasiliana kina dalali, hiyo wameanza toka juzi kucheza hii mechi, toka juzi, ila leo amesisitiza tena. Yani leo kasisitiza tu Jemedari Saidi. Message mimi nimeziona message zake katika sehemu ambayo alipoomba msaada na mtu aliyeomba msaada si, yani labda nikwambie kitu kimoja, kama ulivyoniambia nisiwataje baadhi ya watu wakubwa zaidi, unaona bana. Kwa maana hiyo, ila naweka baka na wataja watu ambao wa chini waliohusika, ambao na kikao kitafanyika kwa dalali leo siku ya Jumamosi. Wamekutana huko, wanakutana usiku saa 4 na gari, kuna gari imeingia limeshusha baadhi ya watu afu limeondoka, na sisi tunaangalia na uchunguzi nini kinachoendelea mwanzo mpaka mwisho. Kwa maneno yameelewana hivyo, yani Simba wameungana na JKT na Jemedari anaongoza kikosi hiko ambayo, lakini akikabidhiwa dalali na tawi la Mpira Pesa ndio lililokabidhiwa zaidi.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.